Watu wanalingia mali zao, elimu na pesa yako inapita. Usisahau mpendwa, utalala kaburini, utaviacha vyote. Ni heri umtumikie Mungu wako na hizo mali zako. Malio, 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 mama. Kila kilichomo duniani kinapita, uzuri ulionao ndugu yangu unapita, mali ulizo nazo mpendwa wangu utaziacha. Mwili siyo mali yako, oh, ni mwili ni mali ya udongo. Magari, majumba siyo mali yako, vyote hivyo ni mali ya dunia. Usijivunie mali ya dunia, usijivunie mali hizo. Unamkataa Yesu kwa ajili ya mali yako. Wakina Franco, wakina Pepe Kalle, wakina Madilu wameacha mali zao. Kama music, Master Music. Mali, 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 hey, hey. Ah, oh, oh. Mali, oh, mali, oh. Mali, oh, mali, oh. Mali, oh, mali, oh. Mali, oh, mali, oh. Siku ukikata roho na kuiaga dunia, watakuja wana ndugu, watamnyanyasa mke wako, watamfokea mkeo. Leta kitabu, kitabu cha benki kiwapi we mwanamke, na watoto wako watakuwa ombaomba, utalala gari utaliacha, utalala nyumba utaziacha. Siku ya kufa kwako hazitakutetea mali unazolingia, unazojivunia, unazoziona kwamba ndio msaada wako, hazitakutetea wewe. Utalala kaburini, utaenda peke yako, hata mavazi yale watakayokusikia wewe yatakuwa mali ya mchwa na udongo. Mali, mali, mali. Wamdharau Mungu kwa sababu ya mali yako, wapinga wokovu kwa sababu ya pesa zako. Mali, mali zisikupe kiburi, tumikie Mungu pamoja na mali zako.
Ndugu yangu mpendwa, kwa mara nyingine tena ninakukaribisha katika kipindi pendwa ambacho nimeona siku ya leo ya Jumamosi niweze kuongea machache, na mshukuru Mungu kwamba amenipa nafasi hii ya kipekee. Basi karibia kama uko unanifuatilia, uko kwenye gari yako, uko nyumbani, uko hospitali, uko mahali popote. Ninaitwa mchungaji na mwinjilisti George Musa au ukipenda Bishop George Musa, Ninapatikana hapa TAG Shangani Miracle Temple Mtwara, ni kusini mwa Tanzania, karibu na boda ya Mozambiki, ni kilomita 32 kutoka Mtwara mjini mpaka boda ya Mozambiki. Kwa hiyo karibu tena katika kipindi hiki ambacho ni pendwa. Nimeona nizungumze machache kwa sababu ni siku nyingi sijaweza kurusha vipindi kwa sababu ya safari za kimisheni. Nimekuwa nikifanya umisheni sasa huu ni mwaka 35 kupanda makanisa ndani na nje ya nchi. Pia kama unavyoona hizi bendera zinawakilisha maeneo ya kimisheni ambayo tumekuwa tukiyafanya maeneo mbalimbali ya Tanzania na nje ya Tanzania. Nashukuru pia wadau wote ambao wamekuwa wakichangia. Kama nilivyosema awali, mmekuwa mkitoa sadaka zenu kuwezesha kupanda makanisa tuliyopanda kule Mozambiki, lakini sio hivyo, tumepanda kule Kongo na sasa hivi ni Uganda na Tanzania pia. Kwa hiyo karibu tena ushiriki mwaka huu 2025 kushirikiana nasi katika kazi kubwa iliyoko mbele. Ninajua mmekuwa mkifanya kazi kubwa ya kutegemeza huduma hii, umisheni wa kujitegemea au uinjilisti wa kujitegemea. Tumekuwa tukifanya huduma hii na nashukuru pia wadau wote ambao wamekuwa wakijitoa kwa kazi nzuri na kubwa. Nipende kushukuru pia kwa ajili ya ndugu zangu walioko Arusha, mtumishi wa Mungu Glory pamoja na mume wake Ezekiel. Hawa ni wadau wakubwa sana wa kuniwezesha kwa ajili ya kufanya kazi. Napenda nitoe shukrani za kipekee kwa ajili yao. Lakini pia wengine ambao mlioko Dodoma, siwezi kuwataja majina wote, ni watu wengi sana wamekuwa wakitoa sadaka zao kwa ajili ya kufika hayo maeneo. Lakini nina ujumbe mfupi tu siku ya leo. Ninataka kushirikiana na wewe kile ambacho Mungu amesema na mimi, basi nizungumze machache. Basi kabla sijaenda kwenye neno la Mungu, hebu tuombe. Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya wakati huu mzuri ambao Mungu ninaenda kupeleka ujumbe huu ambao Bwana umeweka kifuani mwangu saa hii. Ninaomba Roho Mtakatifu ulivuvia neno hili likafanyika kwa baraka na msaada, neema ya Mungu ikashuke. Ee Roho Mtakatifu mwema, wewe ni Mungu mwenye nguvu na uweza na mamlaka ya kuwagusa watu wako. Nasimama kinyume na mamlaka zote za kuzimu, mipango yote ya kulitawanya neno la Mungu, shetani na jeshi lako na malaika zako, achilia wasikilizaji wangu, achilia watazamaji wangu waweze kulielewa neno hili, kwa sababu hizi ni siku za mwisho. Tuna muda mfupi sana. Yesu unakuja kunyakua kanisa. Ninaomba Roho Mtakatifu waguse watu wako, watembelee Bwana, hata wanapojiandaa kwa ajili ya siku ya kesho kuhudhuria kwenye makanisa mbalimbali, kusikiliza ujumbe ambazo zimeandaliwa na watumishi wa Mungu. Na achilia neema na baraka nyingi juu ya watoto wako katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu, amen. Nitazungumza machache kulingana na jinsi Mungu alivyonisemesha. Nimeona nirudie jumbe zangu nyingi ambazo nimezihubiri sana kupitia YouTube na Facebook, lakini Mungu ameniwezesha tena nizungumzie kuhusu siku za mwisho. Hizi siku za mwisho ni za muhimu sana kwa sababu haya mahubiri hayahubiriwi na kukazaniwa sana. Lakini nakumbuka huko nyuma miaka kama 4 Mungu alinipa mzigo sana wa kuhubiri kwa habari ya siku za mwisho. Nikamwomba Roho Mtakatifu nihubiri kwa lugha rahisi ambayo itamwezesha msikilizaji, hata kama ni mwanafunzi wa shule ya msingi au kindergarten, anaweza akaelewa na pia akafundisha wengine. Na ninamshukuru Mungu alinipa neema ya kuandika kitabu kidogo kinachozungumzia mambo ya msingi kama kanisa kuelewa ni matukio gani yatakayotokea kabla ya dunia hii haijachomwa kupelekwa jehanamu. Kwa hiyo kuna mambo ya msingi sana ni muhimu kuyajua, lakini nisome neno la Mungu kabla sijaendelea mbele. Na kwa nini ninayazungumza haya? Hutaki kuishi duniani hapa bila kuyajua haya mambo na kujua kwamba nyakati tulizonazo ni nyakati gani. Na ndio maana Yesu mwenyewe katika Injili zile tatu amejitahidi sana kufundisha wanafunzi wake au wale waliomwamini dalili ya kuja kwake na ni mambo gani yatakayotokea. Ni muhimu sana kujua. Na pia kitabu cha Danieli kimebeba mambo yote haya ambayo yanatokea sasa. Lakini sio hivyo, Ufunuo wa Yohana Umeeleza mambo yote mengine yanayotokea na mengine bado hayajatokea na mengine yatakuja kutokea. Sasa hivi kuna mengine yameshapita, kuna mengine yako sasa hivi ambayo yanafanyika na mengine yatakuja baadaye. Sasa haya mambo ni mambo ya msingi sana kuyaelewa. Sasa Yesu mwenyewe alitahadharisha, alitutahadharisha, alitupa tahadhari ya kukua macho, kwamba tujihadhari, tuwe waangalifu kwa sababu ya mambo yajayo. Na ni muhimu kama watu wa Mungu kuwa na tahadhari, kuwa waangalifu katika kipindi hiki, kwa sababu ni nyakati za siku za mwisho. Na ndio maana ukisoma ile Luka sura ile ya 21 mstari wa 34 hadi 35, Yesu anatoa tahadhari kwa wanafunzi wake. Na hili sio kwa ajili ya wanafunzi wake, wewe na mimi tunapewa tahadhari. Biblia inasema hivi: basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo, kwa kuwa ndivyo itakavyowajilia watu wote wakaao juu ya uso wa dunia nzima. Ukisoma sura ile ya 17 utaona Yesu anazungumzia dalili nyingi ambazo zitatokea. Anazungumzia kwamba siku za mwisho, hii sura ya 21 pia na sura ya 17 katika kitabu cha Luka anazungumzia ni dalili zipi zitakazotokea. Na ukisoma Mathayo 24 sura yote ile utaona Yesu anawatahadharisha wanafunzi wake. Na ukisoma Marko 13 utaona Yesu anawatahadharisha wanafunzi wake dalili ya kurudi kwake na ya mwisho wa dunia. Kwa hiyo vitabu hao wainjilisti watatu, hao waandishi watatu wanajitahidi kuelezea, na katika kanuni ya kutafsiri maandiko tunaangalia maandiko gani yaliyojirudia, na hapa tunathibitisha kwamba kama ni maandiko yamejirudia mara nyingi, ina maana ni fundisho la muhimu sana watu wa Mungu walijue au kanisa walijue. Ni muhimu sana kuangalia katika hizi sura tatu, hao waandishi watatu wamerudia kuhusu siku za mwisho, kuhusu dalili ya siku za mwisho. Kwa hiyo kama ni limerudiwa waandishi hao watatu, hatuwezi kupuuzia fundisho hili kulifundisha kanisa, kuwafundisha watu wa Mungu. Sasa hapa Yesu katika sura hii kipande hiki anasema jiangalieni mioyo yenu isije kalemewa. Ukisoma kule juu anaelezea dalili mbalimbali. Sasa sitaki kuzielezea hizo kwa sababu hizi dalili zote 90% na kitu, karibu 98 au 97 zimeshatimia. Haya mambo yote ambayo yamesemwa kwenye Mathayo 24 yote yameshatimia. Kama ni injili kuhubiriwa, injili 90% na kitu imehubiriwa, kwa sababu sasa hivi tuna mitandao ya kijamii ambayo hakuna mtu duniani asiyeweza kusikia. Dunia nzima, kama ni injili, kiwango kikubwa kimehubiriwa na kinahubiriwa. Ukisema injili haijafika kokote, nitakubaki ninakushangaa, kwa sababu mitandao hii, teknolojia imesaidia sana injili ifike mpaka vijijini. Hata hapa ninapohubiri kuna watu wanasikiliza maeneo mbalimbali, na injili inahubiriwa kwa lugha na lugha tofauti tofauti. Kwa hiyo ukisema injili haijahubiriwa, injili imehubiriwa kwa 90% na kitu. Kwa hiyo ina maana muda uliobakia ni mdogo. Majanga ya vita, matukio ya magonjwa kuambukiza, upendo wa wengi kupoa, hali ya kanisa kushuka. Ninaposema upendo wa wengi kupoa, ina maana hali ya watu kumpenda Mungu, wale waliokuwa wanampenda Mungu imeshuka viwango vikubwa. Unaona sasa hivi mfano wake, hali ya watu kuishi maisha ya haki matakatifu imeondoka kwa asilimia kubwa. Hali ya watu kuhudhuria ibada imeondoka kwa asilimia kubwa. Wewe mwenyewe ni shahidi. Hali ya watu kuomba, watu waombaji sasa hivi kwenye makanisa kimeondoka. Watu wanapenda sherehe, watu wanapenda zaidi kuimba kuliko kuomba. Unaona, tukisema sasa hivi tuitishe kuimba matamasha, sisemi ni mbaya, lakini lazima tubalance kwamba tukiitisha matamasha ya kusifu, vijana wa kike na wa kiume watajaa, lakini waambie kwamba kuna tamasha la maombi, huwezi ukawapata watu. Hata ukitangaza maombi, wewe mwenyewe ni shahidi, unaweza ukaona hali iliyoko sasa hivi ni mbaya mno kwenye kanisa. Hii lazima tukubali, hali ni mbaya. Waombaji hakuna, wakeshaji hakuna, dhambi imefumbiwa macho.
Watu wanaangalia idadi ya watu, lakini kuhubiri kweli, ukihubiri kweli na kukemea dhambi, unaambiwa utawatawanya watu, kitu ambacho Yesu anakataa. Yesu anataka utakatifu. Hatuendi mbinguni kwa idadi ya watu, tunaenda mbinguni kwa utakatifu. Maana unaweza ukawa na idadi ya watu lakini hawaishi maisha matakatifu, watu hao wanaenda motoni. Na ndio maana Yesu anatoa tahadhari, anasema jiangalieni mioyo yenu isije kalemewa na ulafi. Ina maana anatahadharisha sisi tumelemewa na nini? Sasa hivi watu wamelemewa, wamelemewa na maisha, wamelemewa na kutafuta pesa. Sio mbaya, lakini lazima uweke uwiano. Sasa kuna matukio kama sita ni ya msingi, kama mtu wa Mungu lazima uyajue kabla hii dunia hii haijachomwa moto, kabla mbingu mpya haijashuka, kwa sababu hii dunia inafikia mwisho, imeshafikia mwisho, ilishaharibika. Sasa kuna matukio ya muhimu sana kama kanisa, kama watoto wa Mungu lazima tuyajue. Usikae tu hivi hivi, kwa sababu sasa hivi watu wanahubiriwa baraka. Sisemi ni mbaya, lakini msingi wa injili ni nini? Lazima tuliandae kanisa, lazima tuwaandae watu kwamba nini kinatokea, na kama huandaliwi, nataka nikwambie ni hatari. Mungu alinipa karibu miezi 7 kufundisha kanisa la mahali pamoja, na Mungu akanipa mzigo nikaandika hicho kitabu cha siku za mwisho. Sasa haya ni mambo ya msingi sana, nataka ni summarize kwa ufupi tu, ni matukio gani, kwa sababu hili ni somo nitaendelea nalo na Mungu amenipa mzigo niweze kufundisha. Kuna matukio kama 6 ni muhimu yajue. Jambo la kwanza, sio kwamba Yesu atakaporudi ataonekana waziwazi. Hiyo naomba ulijue. Tunaelewa kwamba Yesu atarudi mara pili. Mara ya kwanza alikuja kutuokoa, lakini atarudi mara ya pili. Sasa wengi wanafikiria atakapokuja ataonekana waziwazi. Hapana, Biblia imeweka wazi, atakapokuja atakuja kwanza kwa siri, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya watakatifu. Ukisoma Thesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13 hadi 17, Biblia inasema kwamba Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko wa malaika na parapanda ya Mungu. Anasema waliokufa katika wafu watafufuliwa, na walio hai tutaungana nao, sisi tulio hai tutaungana nao, tutamlaki Bwana mawinguni. Ina maana hilo tukio litatokea la kiroho. Na ndio maana ukisoma Luka 17 mstari wa 34 hadi 36 inazungumzia swala la unyakuo. Sasa tukio hili la unyakuo, kitu atakachokifanya Yesu kuja kwa siri kwanza, atakuja kuwaondoa watu wake, atakuja kutuondoa, kutuepusha na ghadhabu kuu. Kwa hiyo tukio la kwanza ambalo kanisa, watu wa Mungu wanatakiwa kujua kwamba kuna swala la unyakuo, kuondolewa ili kuepushwa na ghadhabu ya Mungu. Na Mungu kanuni yake tangu Agano la Kale alikuwa na kawaida ya kuondoa watu wake kwa muda kwenye mji au kwenye hilo eneo, kupisha ghadhabu yake. Na mfano huo unyakuo tunauona katika Mwanzo sura ya 6, jinsi Mungu alivyomwandaa Nuhu, na ndivyo ninachokuandaa wewe kwamba kuna tukio linakuja la kuondolewa. Usikose kuingia, usikose kunyakuliwa, kwa sababu kuna ghadhabu ya Mungu inakuja kali ambayo haijawahi kutokea. Na ujumbe huu ni ujumbe wa kinabii, kwa sababu Mungu ametuambia tuseme. Muda uliobakia ni mdogo sana. Hata kama unafanya biashara, unafanya kazi, ishi kwa tahadhari, kwa sababu tuna muda mfupi sana. Kama umejaa roho utanielewa, lakini kama hujajaa roho hutanielewa. Lakini tuna muda mfupi, muda mfupi mno. Yesu anakuja kuwaondoa watu wake, anakuja kutuondoa ili kuadhibu dunia hii. Dunia inaenda kupigwa. Hakuna rais, hakuna mfalme atakayeweza kuhimili mapigo. Na haya mapigo yameandikwa kwenye Ufunuo sura ya 6 hadi 18. Haya mambo hayajatokea bado. Naomba unielewe. Mambo yaliyoandikwa katika Ufunuo sura ya 6, yale mapigo, mabakuli na mambo yale yote, vitasa na baragumu, bado haijatokea. Yatatokea baada ya kanisa kunyakuliwa. Ukisoma Ufunuo sura ya 6, 7, 8 hadi 18, haya matukio yatatokea baada ya kanisa kunyakuliwa. Kwamba Mungu atakachokifanya cha kwanza, Yesu atakachokifanya ni kutuma malaika kuondoa amani duniani.
Yaani baada ya unyakuo tu amani itakuwa imeondolewa. Na hapo ndipo Mungu Bwana Yesu atatuma malaika wake kwa ajili ya kuipiga dunia. Na kwa sababu hiki kitu kitatokea, kwa hiyo tukio la tunalolingojea sasa hivi ni swala la kuondolewa. Kama Nuhu aliondolewa, maana Nuhu alitaarifiwa kwamba na Mungu kwamba naiangamiza dunia kwa maji, wajulishe watu kwamba ninaiangamiza, watubu dhambi zao. Wakati Nuhu anatangaza, walikuwa wanamcheka kama mnavyotucheka sasa, kama wanavyopuuza sasa. Tunazungumza kwa habari ya dhiki kuu kwamba inakuja, kwamba Mungu anaenda kuipiga dunia. Watu wanasema wewe George unazungumza nini? Maandiko yanasema wazi, Mungu anaenda kuipiga dunia, huwezi kukwepa. Yaani haya yalitabiriwa. Nabii Isaya alitabiri mambo yote ya dunia hii. Wewe soma kitabu cha Isaya taratibu, utaona Isaya nabii sura ya 7 ile. Ukisoma kitabu cha Isaya alitabiri kwa habari ya kuzaliwa Yesu. Alimuona mtoto mwanaume anazaliwa. Je, kwa habari ya kuzaliwa Yesu alijatimia? Si Yesu alikuja baada ya miaka 700, Yesu akazaliwa kwenye hori la ng'ombe. Haya, Isaya huyu nabii alimuona Yesu anaangikwa msalabani. Ukisoma Isaya 59 utaona hili tukio ya Isaya aliliona, na ni kweli baada ya miaka 700 Yesu anazaliwa akasulubiwa msalabani. Alimuona. Ukisoma Isaya 53 utaona maandiko yanathibitisha. Isaya 53 mstari wa 3 hadi wa 5, alimuona anaangikwa msalabani, damu yake inamwagika, watu walimdharau wakampuza. Akaona ile damu ya Yesu ikawa inashuka, inatakasa dhambi, inasamehe dhambi, inaponya magonjwa. Isaya huyu nabii aliona kwa habari ya dhiki kuu. Ukisoma Isaya 53 13, sura ya 13, soma hiyo. Aliiona ghadhabu ya Mungu, aliiona dhiki kuu. Isaya nabii huyo, Isaya huyo nabii aliona kwa habari ya unyakuo. Unaona, aliona hayo yote hapo kwenye kitabu cha Isaya. Soma taratibu kitabu cha Isaya nabii. Isaya nabii huyo aliona kwa habari ya kurudi Yesu na kutawala dunia miaka 1000. Isaya nabii aliyaona hayo. Najaribu kukupa tu yote aliyaona Isaya. Lakini sio hivyo, aliona Isaya watu Yesu anatawala miaka 1000. Lakini baada hapo Isaya nabii aliona dunia inakunjwa kama karatasi. Isaya nabii inatupwa motoni. Isaya nabii aliona mbingu mpya na nchi mpya. Isaya nabii. Unaona, haya yote yapo kwenye kitabu cha Isaya. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Isaya ni kitabu cha kinabii, kwa sababu alikuwa ni nabii kati ya manabii wakubwa, na wewe leo unalifahamu. Sasa hatuwezi kupuuzia, tuko kwenye eneo la tatu sasa hivi. Tunaingia eneo la tatu, eneo ambalo lipo kama alizaliwa limetimia, alitabiri. Kama alikufa, alisulubiwa, lishatimia, hilo lishatimia. Sasa linalofuata Isaya 13 linafuata kupigwa dunia, ghadhabu ya Mungu juu ya dunia. Ndio maana Yesu anasema jiangalieni mioyo yenu isije kalemewa na ulafi. Ina maana kuna dhiki kubwa inakuja, huwezi ukapuuzia hizi nabii, lazima zitimie. Soma Isaya 13, aliona dunia itapigwa hii mpaka majumba yatabakia ukiwa. Aliona ghadhabu ya Mungu Isaya, nitazungumza huko mbele kwenye dhiki kuu. Aliona wanadamu wamekufa wengi, alafu dunia imekuwa ukiwa, watu wengi watakufa kipindi cha dhiki kuu. Isaya aliona watu wanapigwa kwa magonjwa, aliona watu wameuawa kwa mapigo ya Mungu, aliona watu wanakufa kwa njaa, aliona miji iko ukiwa. Na haya mambo yatatokea sio muda mrefu. Dunia haitaweza kustahimili ghadhabu ya Yesu. Na ndio maana Yesu anasema saa hii basi jiangalieni mioyo yenu isilemewe. Kwa hiyo huwezi ukapuuzia swala la kufundisha kwa habari ya unyakuo, kwamba sisi kama Mungu alimwepusha Nuhu, ina maana ule ni mfano ambao Yesu ataufanya kwa kanisa. Na tunapozungumzia kanisa ni mtu yeyote aliyeokoka mahali kokote duniani anayeishi maisha matakatifu. Na hapa nieleweke kidogo, ninapozungumzia kanisa, kanisa ni mtu aliyeamua kumkubali Yesu kuwa Bwana Mwokozi bila kujali dhehebu. Mungu haangalii dhehebu, Mungu haangalii dini, Mungu hatuendi mbinguni kwa dhehebu. Eti mimi nimekuwa Mroma, nimekuwa Assemblies of God, nimekuwa Pentecost, nimekuwa Anglican, Nimekuwa Lutheran. Hatuendi mbinguni kwa dhehebu, tunaenda mbinguni kwa kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Sikilizeni, watu wameng'ang'ania madhehebu na dini zao, lakini hawaishi maisha matakatifu. Yesu haangalii haya madhehebu, ni vivuli vya kujifunza neno la Mungu, lakini swala la unyakuo linahusu na mtu mmoja mwaminifu aliyeamua kuacha dhambi. Hatuendi mbinguni kwa dhehebu, tunaenda mbinguni kwa utakatifu. Sasa hivi watu wameng'ang'ania vitu ambavyo havina msingi na haviwapeleki mbinguni. Nisikilize, Yesu alikuta dini mbalimbali hapa duniani, Mafarisayo, Masadukayo, waandishi wengi wa kila namna aliwakuta, lakini walikuwa wanatenda dhambi. Hao walikuwa wauaji, wanazini tu, wanaiba tu. Na ndio maana aliwakemea Mafarisayo na Masadukayo, watu waliong'ang'ania makuti. Mimi huwa naitaga makuti, lakini ndani hawana uzima. Na ndio maana nataka nikwambie, atakapokuja Yesu hataangalia wewe dhehebu lako, hataangalia wewe dini gani, hata atachunguza, je, ulimkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi? La kwanza. La pili, ataangalia, je, wewe unaishi maisha matakatifu? Nataka nikwambie, siku hiyo ndio bonde la kukata maneno, kwa sababu ndio natangulia hivi kwanza. Siku hiyo atajulikana Mkristo wa kweli, atajulikana mwinjilisti wa kweli, atajulikana apostol wa kweli, atajulikana prophet wa kweli, atajulikana pastor wa kweli, atajulikana teacher wa kweli, atajulikana bishop wa kweli. Hapa tunadanganyana, heshima zinakuwepo, lakini nataka nikwambie, unyakuo ndio bonde la kukata maneno. Watu wataaibika, waliopata heshima zao kubwa duniani, waliopata heshima lakini hawakuishi maisha matakatifu. Sikiliza, tiketi ya kunyakuliwa ni lazima uache dhambi, upende usipende. Nataka nikwambie, hiyo ndio tiketi, haitakusaidia. Sijui unahubiri, sijui unatoa, unafanya nini, haitasaidia. Utakatifu ndio tiketi ya kwanza. La pili, lazima ujae Roho, uwe na mawasiliano na Mungu. Sasa hivi watu wamekufa, hawasikii sauti ya Mungu kwa sababu wamejaza vitu vingi, vimejaa mioyoni mwao. Kwa hiyo connection ya kiroho haipo, wamebakia tu Ukristo wa jina. Nisikilize, sikiliza, ni hatari sana. Ukibakia wewe ndio utanyoshewa mikono, hasa kwa kanisa. Ukibakia, ndio maana anasema Yesu, basi jihadharini, jiangalieni mioyo yenu isije kalemewa na ulafi na mkalemewa na masumbufu ya maisha haya. Siku ile ikawajia ghafla. Anasema na maisha, siku ile ikawajia ghafla. Tukio hili litakuwa la ghafla kama siku ya Nuhu. Sasa ule mfano wa Nuhu ndio mfano wa kanisa, na siku ile ya Sodoma na Gomora ule ni mfano pia wa unyakuo. Mungu alipoichoka Sodoma na Gomora, kwanza alipoichoka dunia, akaiangamiza dunia, akamtaarifu Nuhu. Nuhu alikuwa na mahusiano na Mungu. Mungu akamwambia Nuhu, tengeneza safina, mwisho wanadamu wote wamefika. Anawaambia watu wanapuuza, kama tunavyosema sasa hivi, jamani, dhiki inakuja, dhiki, mapigo ya Mungu yanakuja. Watu wanasema, wewe unazungumza nini? Dhiki si ndio hii? Hapana, nisikilize. Hata wakati ule Sodoma na Gomora, Mungu akatuma malaika. Sasa ile mifano miwili yote ya gharika na ya Sodoma na Gomora ndio mfano wa kanisa. Tuna apply kwenye kanisa. Ule ni mfano ambao unazungumzia kwamba Mungu hawezi kuchanganya wabaya na wema akawadhibu. Sasa kuna wanathiolojia wengine wanaodai kwamba, wanathiolojia wa kwanza wenye kundi la kwanza wanadai kwamba kanisa litapitia dhiki kuu, kwamba baadaye katikati ya dhiki kuu litanyakuliwa. Hiyo ni dhana ya wanathiolojia na wana maandiko yao. Na wengine wanasema kanisa litapitia dhiki kuu, mwishoni mwa dhiki kuu basi ndio atanyakuliwa. Sasa hizo ni dhana, lakini maandiko yanakataa. Kama ilivyokuwa siku za Nuhu, Mungu hawezi kuchanganya waovu kuadhibu dunia, akawaadhibu wenye ovu akawaweka na wema. Na Yesu alishahidi kwenye Ufunuo sura ya 3 mstari wa 10, Bwana atatuondoa katika saa ya kujaribiwa iliyo tayari kujia ulimwengu wote, kuadhibu wakao juu ya uso wa dunia. Kama Yesu hawezi akawaacha, unaona, akatuacha, ina maana kwamba tumealikwa kwenye harusi ya mwana kondoo. Hawezi kuchanganya wema na waovu. Kanisa halipitii dhiki kuu. Kwamba kanisa sisi, mimi na wewe, tukiishi maisha matakatifu hatutapitia dhiki kuu. Ni akina nani watapitia dhiki kuu? Tutaangalia huko mbele. Na ndio maana ninachokifanya leo ni kukutahadharisha, muda wowote Yesu anarudi kunyakua kanisa.
Tunakuja kuepushwa. Je, uko tayari? Je, uko tayari? Au unaenda tu kanisani unaabudu tu? Waona, angalia vitu vya dunia, masumbufu ya dunia. Maana sasa hivi watu wanachoangalia ni kupata pesa. Atakuwaje bilionea? Ni sawa kabisa. Unapata tangu ulipoanza kuzitafuta pesa, umepata faida gani? Umejenga majumba hayo yote, umepata faida gani? Na sasa hivi mpaka na watumishi wameingia kujaribiwa. Wao wanapata pesa za misaada, wanajenga majumba yao, wananunua. Nataka nikwambia hayo majumba utayaacha. Ukinifuatilia kwenye masomo haya utaona jinsi dunia itakavyopigwa. Hakuna majengo yote yatakayosalia. Sisemi kwamba usijenge, jenga nyumba ya halali, usidhulumu pesa za watu. Watu wanapata pesa za misaada za kujenga makanisa, wanatia tumboni mwao. Watu wanapata pesa za misaada, wanajenga miradi yao, na haya yanafanyika, yanafanyika. Watu wanapiga hela. Yaani wamefanya kama imani hii sasa hivi ni ya kupiga hela. Nataka nisikilize, hizo nyumba utazikimbia, hiyo miradi utaiacha. Kubali kula hela ya halali ya kwako kuliko kujiwekea ufalme. Itakufaidia nini? Yesu alisema Mathayo 16:26, maana mtu atafaidiwa nini aupate ulimwengu wote apoteze nafsi yake? Au mtu atatoa nini baada ya nafsi yake? Yesu anauliza. Haya, pata dunia yote, uwe na magari, uwe na majumba, uwe na fedha, uwe na kila kitu, na pesa umeweka benki. Maskini wanataabika, wachungaji huko wanapata mateso, hawana majengo ya kuabudia, wanaishi maisha ya shida. Wao wamelimbikiza mapesa benki, material ni kwa material. Kutoa pesa hutoi. Haya, yatima wanalia, wajane wanalia, wao wamejilimbikizia. Kuna maskini wanalia, wao wamejilimbikizia pesa. Itakusaidia nini hizo pesa? Ukisoma katika Ezekiel sura 7, soma kwa wakati wako yote, utaona nabii Ezekiel, wote manabii wale wakubwa walionyeshwa. Kwanza waliona dhiki kuu. Isaya aliona dhiki kuu, Daniel aliona dhiki kuu, Yeremia aliona dhiki kuu, Ezekiel aliona dhiki kuu. Hao manabii wote wakubwa. Haya, Sefania aliona dhiki kuu, Yesu mwenyewe aliona dhiki kuu. Utasema nini? Hatuwezi kupuuzia swala la mapigo yanayokuja, na ndio maana ninakutahadharisha mpendwa, muda uliobakia ni mdogo. Achana na mambo ya dunia, achana na vitu vya dunia. Sasa watu wamezibwa masikio kwa sababu wameweka pamba masikioni mwao, wameng'ang'ania makuti, hawataki neno la Mungu na hawataki marekebisho. Hata wakikemewa unatusema vibaya. Hapana, dhambi lazima ikemewe peupe. Dhambi lazima isemwe kama dhambi. Kama mtu amezini isemwe kabisa umezini. Watu wana nyumba ndogo sasa hivi, lakini wako madhabahuni. Watu wamezalisha watoto, lakini leo ni mabishop wanaendelea kwenye huduma zao. Mtu amezalisha, anajisema mimi ni bishop, lakini ana nyumba ndogo. Amezalisha watoto kanisani hawajui, lakini ana nyumba ndogo. Na sisi tunajua hayo. Shuhuda zinaharibika. Sasa kanisa linapotenda dhambi, ndio hata nchi inapigwa kwa sababu ya watu kumwacha Mungu. Hata madhara tutakayopata kama sisi Tanzania. Tatizo nini? Kanisa, tunaposema kanisa, watu wa Mungu wameacha kweli. Watu hawataki kweli. Watu wanakataa kweli. Unapokataa kweli, Mungu anakuacha utembewe mwenyewe. Kwa hiyo sababisho hata la kupigwa nchi, la kupigwa eneo, la kupigwa kanisa, la kupigwa dhehebu, la kupigwa huduma ni watu kutenda dhambi na isipochukuliwa hatua. Kama ni dhambi ikemewe, watu waambiwe kweli, watu watubu. Sasa hivi ni zama za kuambiana ukweli, watu kuacha dhambi. Acha kung'ang'ania vitu visivyo na maana, haitakusaidia lolote. Sasa watu wamejificha kwenye migongo. Hasa hii ya utumishi, mimi apostle, lakini mtu anatembea na watu wake. Haya, mi prophet, lakini anazini na washirika wake. Na shida ya hao watu wameweka maagano na shetani. Wanapotembea na watu wao wameweka maagano na shetani. Wengine wanawafanyia kinyume na maumbile, wanaoingilia watu wao kinyume na maumbile, usagaji na ushoga. Alafu unafikiria dunia itakuwa salama. Mungu amechoka sasa hivi, kama alivyochoka ulimwengu wa kwanza. Mungu nataka nikwambie amechoka, anaenda kuipiga dunia hii. Mimi sisemi Tanzania, anaenda kuipiga dunia hii kama hujui. Na sio hivyo, anaenda kupiga nchi zote ambazo hazimtaki Mungu. Kanisa lililomwacha Mungu, kama Tanzania tumemwacha Mungu, atapiga tu. Sikilizeni Tanzania wenzangu, kama kanisa linatenda dhambi, linasababisha laana katika hiyo nchi.
Hata kupigwa kwa nchi, shida ni kanisa kumwacha Mungu. Watu hawataki kurekebisha, watu hawataki kutubu dhambi. Na sasa hivi kibaya, watu hawana roho ya unyenyekevu. Hawana roho ya unyenyekevu. Hata ukiambiwa una dhambi wewe, sikiliza, Yuda waliambiwa hivyo. Unaona Mungu alizungumza na Yuda pia. Ukiangalia wakati huo Yuda ilifika mahali kamwacha Mungu, lakini Mungu alisema nao. Nakumbuka wakati ule hata Suleiman wakati analiweka hekalu, anataka kuliweka hekalu. Kwanza alijenga hekalu, baadaye akawa na maombi. Ukisoma Nyakati wa Pili sura ile ya 5 na ya 6 utaona maombi ya Suleiman wakati analiweka hekalu, analiweka wakfu, anaomba kwa Mungu, anamwambia kama watu hao watakuja hapa wamepigwa na adui zao, wakija hapa Mungu wasikie. Kukiwa na tauni Mungu, wakija mahali hapa, wakati analiweka wakfu na makuhani na Walawi wamejaa pale na Waisraeli wamejaa pale. Suleiman analiweka wakfu hekalu lile, maana Daudi hakulijenga hekalu, yeye ndiye alilijenga. Ukisoma Nyakati wa Pili, alikuwa analiweka hekalu wakfu, analiweka kwa Mungu kwamba Mungu, hapa pawe mahali pa makimbilio, ikiwa watu wanakuja hapa wapone, wamepigwa na adui zao waponwe, wakiwa na magonjwa wapone, wakiwa na njaa wapone, sio wamekosea wamepona. Sasa ukisoma Nyakati wa Pili sura ya 5 na ya 6 inazungumzia maombi ya Suleiman na wana wa Israeli. Sasa sura ya 7 ndio Mungu anamjibu Sulemani. Anamwambia sura ile ya 7 mstari, sura ya 7 mstari wa 14 hadi 17, utasoma pale chini. Anamwambia, anamjibu Sulemani. Anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, unaona? Anamjibu sasa. Ameomba maombi lakini anamweleza ili watu wajibiwe hawa. Ni nini kifanyike? Anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza, unaona, na kuziacha njia zao mbaya. Unaona? Anaanza cha kwanza, ili mtu atubu lazima anyenyekee. Anasema watajinyenyekeza na kuziacha njia zao mbaya na kuacha dhambi na kuomba, mimi Mungu nitasikia mbinguni. Mungu alivyo, sio maombi, inatangulia kutubu kwanza, kunyenyekea. Sasa watu hawana unyenyekevu. Toba inahitaji unyenyekevu. Wengi wametenda dhambi, wamejificha kwenye migongo ya apostle, pastor, evangelist, mwalimu, bishop. Na hapa ndio shida. Mtu anazini hataki kutubu. Amevaa mimi ni bishop, sitaki kutubu. Lakini Mungu anakuona. Sasa wakati wa unyakuo ndio bonde la kukata maneno, ndugu zangu. Wataaibika watu. Mimi nafurahia sana, namsubiri Yesu. Sikiliza, hapa ndo atajulikana askofu wa kweli, atajulikana mwinjilisti wa kweli, atajulikana mchungaji wa kweli, atajulikana apostle wa kweli, atajulikana prophet wa kweli. Sasa hivi tunadanganyana, lakini bonde la kukata maneno linakuja. Kwa nini ubakie na usutwe? Maana wanajiita maposo, maevangelist, wachungaji ambao wanatenda dhambi, wakiachwa tu watu wote wataonyesha vidole wao. Mimi sio mmoja wapo, na Mungu amekuwa akisema na mimi, ananiambia George, uwe na tahadhari. Kuhubiri hakukuingiza mbinguni, kufanya miujiza hakukuingiza mbinguni. Kitakacho kuingiza mbinguni ni utakatifu. Kitakacho kuingiza mbinguni ni kuacha dhambi. Kuwa askofu hakukuingizi mbinguni. Kuwa mchungaji hakukuingizi mbinguni. Kuwa mwinjilisti mkubwa hakukuingizi mbinguni. Kuwa profeti hakukuingizi mbinguni. Kuwa aposto, mtume hakukuingiza mbinguni. Kitakachotuingiza mbinguni, nataka nikuambie, ni utakatifu. Lazima kuacha dhambi. Na ndio maana Paulo kwenye nyaraka zake anasema hivi, nisije nikawahubiri wengine, mimi nikawa mtu wa kukataliwa. Yaani unaweza ukaongoza wengi ukapata sifa hapa duniani, lakini siku hiyo Yesu atakukataa. Sasa kwa nini ubakie? Una nafasi. Nisikilize ninapoanza masomo ya siku za mwisho. Hii nimekupa kama tahadhari. Anasema siku ile ikawajia ghafla. Anasema basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi. Umelemewa na nini? Huna muda wa ibada, huna muda wa kuhudhuria ibada, huna muda wa kutoa sadaka, hutoi sadaka mafungu ya 10 hutoi. Haya, huna muda wa mikesha, umeacha mikesha. Haya, huhudhurii mikesha wala maombi. Huna muda wa maombi. Huna muda wa kufanya kazi ya Mungu. Wewe uko busy tu. Uko busy na Kaisari. Tena huko kwa Kaisari unawahi sana, ambaye huyo Mungu ndiye amekupa hiyo kazi. Lakini kwa Mungu unachelewa kwenye ibada ya Jumapili. Mafungu ya 10 hutoi. Kazi ya Mungu unapuuza.
Ukifika kule ni wewe na simu na simu muda wote. Mambo ya Mungu umeyapuuza. Kwa nini usikaukiwe kiroho? Sasa hivi watu wameingiza vitu vya ajabu ajabu ajabu, ujanja ujanja, ukisasa ukisasa. Jamani, injili haibadiliki. Injili haina ukisasa. Injili inataka commitment, inataka ufuate mfumo. Kanuni za Mungu ziko pale pale. Lazima tudumu kwenye kanuni za Mungu. Tukitaka tumuone Mungu na tunyakuliwe, lazima tuache dhambi. Ndugu zangu, kokote unakonisikia, mtumishi mwenzangu wa Mungu, kama ume backslide, umerudi nyuma, na hasa hapa nazungumza na watumishi wenzangu. Unajua wachungaji hawana mahali pa kutubu, hata maaskofu. Tafuta mtu, kama umeanguka, tafuta mtu mwenye nguvu za Mungu. Usijifariji kwamba umetubu peke yako. No, lazima utafute mtu, weka dhambi wazi bwana. Kama una nyumba ndogo, weka wazi bwana, watu wanajua. Hata kama unaficha, afadhali usimamishwe. Hata kama ni kutolewa hapo, afadhali utubu, usikataliwe na Mungu kuliko na wanadamu. Sasa watu wametenda dhambi, wametembea humo kwenye makasaluni, wamefanya vitu vya ajabu, halafu bado wanaendelea na huduma, wanasimama madhabahuni. Nisikilizeni ndugu zangu, Mungu ananiambia kitu kimoja, anaenda kupiga kuanzia madhabahuni. Anaposema madhabahuni, anaanzia kwa watumishi. Kuna pepeto linakuja, kuna nguvu inatembea, utashangaa watu ambao kuwategemea. Na Mungu akawa ananiambia, George, sasa hivi naanza kupiga madhabahuni. Mwenye dhambi yoyote watapigwa, watu watapooza madhabahuni, watu watapigwa magonjwa tayari vitandani. Na hii nataka nikwambie inakuja, sio kwamba ninakutisha. Bwana amekuwa akinisemesha hiki kitu, ameniambia nimechoka, nimechoka na dhambi, nitaanza kupiga madhabahuni. Watu watasimama madhabahuni kama Agano la Kale, watapigwa na radi ya Mungu, na hiyo radi ipo itawapiga, hakuna cha kujificha, wataaibika watu. Na Mungu akanisemesha akaniambia, George, ukitenda dhambi na kuaibisha madhabahuni, nitakupiga. Sasa kama mimi amenisemesha, ina maana anaanzia kwangu, alafu anakuja kwako. Sasa afadhali utubu leo, hata kama umetenda dhambi, hakuna dhambi isiyosameheka. Kwa nini unajificha? Wewe weka wazi, hata kama utanyang'anywa cheti au utasimamishwa, ukiweka wazi ni pona yako. Kwa nini uende motoni? Kwa nini uende motoni? Jambo la kwanza, utabaki kwenye unyakuo, maana Mungu hachukui waovu. Utabaki. Kwa nini ubaki? Maana hii siku inakuja ghafla, na hata kifo chako ukijui. Kifo chako ukijui, wewe na mimi hatujui, ni siri imefichwa. Kwa nini ufe kwenye dhambi? Kama unaficha, kama una tatizo popote, nione mimi, nitakusaidia. Nimewasaidia watumishi wengi. Sema dhambi yako tuvunje. Na roho ya uzinzi inayosumbua sasa hivi ni roho ya pesa na uzinzi na madaraka. Vitu vitatu nitavizungumza. Inayosumbua sasa hivi pesa, kupenda pesa na uzinzi. Mtu akishapata pesa anawaza nyumba nyingine, ndio anataka wanawake au wanaume. Haya, na jambo la tatu, kutaka madaraka. Yuko tayari hata kama ni kwenye kanisa, kwenye huduma, kama ni uchaguzi, ahonge. Watu wanahonga ili wakae kwenye madaraka milele. Nisikilizeni, kuna pigo linakuja, kuna pigo linakuja. Ndugu zangu, watumishi wenzangu, Bwana anasema kuna pigo litaanzia madhabahuni patakatifu patakatifu. Mungu alikuwa ananiambia kama zamani ilikuwa naua watu, mtu akiingia mchafu, ndio sasa hivi kwenye kipindi hiki cha kulitakasa kanisa, ananiambia analitakasa kanisa, atapiga kuanzia madhabahuni. Mtu akisimama anapigwa, hata kama ni mwimbaji anapigwa. Yaani kila kitu kitakuwa wazi. Sasa kwa nini uaibike? Si afadhali utengeneze na Mungu? Kwa nini unamficha nani? Mungu anakuona, tabia zako unazijua. Sasa hiyo dhambi haiondoki bila kuisema wazi. Tafuta mtu wa Mungu aliyejaa Roho Mtakatifu, mtu mwenye hekima, akuwekee mikono. Na ndio maana unakuta magonjwa hayakuachi kwa sababu ya dhambi. Unajua unapigwa na magonjwa. Mungu akawa ananiambia kitu kimoja, ananiambia nitawapiga watumishi wangu kwa magonjwa mazito kwa sababu wamenitenda dhambi na hawataki kutubu. Ananiambia George, na wewe ni mmoja wapo. Ukitenda dhambi na kupiga kwa ugonjwa, alafu uamki. Sasa kwa nini upigwe na magonjwa? Na ndio maana sasa hivi unaona, unajua Bwana akawa ananionyesha kitu kimoja cha ajabu sana. Ananionyesha kuna watu wanaishi kwa kudungwa sindano. Yaani baada ya miezi miwili mitatu anaenda kudungwa sindano nje ya kuongeza. Unajua kuna sindano za kurefusha maisha. Unajua ile? Kuna watu wanatembea na magonjwa. Wengine wamebadilishwa damu. Mungu akawa ananionyesha jinsi watu wanavyoishi, wanapumulia mashine sasa hivi.
Wanatembea lakini ni wagonjwa, wanajikaza tu lakini ni wagonjwa. Sasa nikwambie, mauti iko sufuriani. Hata utadunga hiyo sindano, unadunga baada ya miezi mitatu unadungwa, unaongezewa maisha. Yapo hayo, mimi nilikuwa naona. Nilikuwa sijui hiyo. Siku moja nikamuuliza mtu vipi, anasema hiyo ipo. Watu wanaenda nje huko wanabadilishwa damu mara tatu tatu, wengine wanadungwa sindano. Nataka nikwambie hizo sindano zitakuwa immune, zitasambaa humo, itafika mahali utapasuka tu, pu, unadondoka. Sindano hazitakusaidia. Dawa ni toba, dawa ni kutubu ili uishi miaka mingi. Dawa ni toba. Kama umetenda dhambi, weka wazi. Wewe unaenda Ulaya unapoteza mamilioni ya pesa. Hizo pesa si ungesaidia yatima na wajane? Peleka kwa wachungaji huko, saidia maskini, saidia wahitaji wa pale kanisani. Unapeleka nje, wewe unachukua pesa unapeleka nje, unadungwa sindano miezi miwili unadungwa. Sasa imefika mwisho wako. Sikiliza, hili ni neno la kinabii kwa ajili yako. Kama usipotubu utalala kitandani, hutaamka tena. Sasa kwa nini usiamke? Hujaelewa, unataka vitabu ambavyo nimeandika kwa ufupi ambavyo unaweza kuwasaidia watu wengine kufundisha hata kwenye shule ya wanafunzi. Vitawasaidia watu wajue nyakati gani tulizo nazo. Sasa hivi tuko kwenye kipindi cha juma la 69 linaelekea mwishoni. Bado juma moja tu, yaani juma la 69 limebakia mwishoni, ile majuma 70. Sasa tuko kwenye juma la 69. Imebakia sekunde chache tu. Ili juma la 69 likiisha ndio linakuja juma la 70 ambalo hilo halitatukuta sisi, tutakuwa tumenyanyua rohoni kwanza, maana roho yako ni ya muhimu kuliko mwili. Askofu, hatuingii kwa title, tunaingia kwa dhambi isiyosameheka. Hata Paulo ambaye alikuwa Sauli kufa kwa ajili yangu.
Elimu na pesa yako inapita.
Ee Yesu, unisamehe na unitakase katika jina la Yesu. Cha kipepo juu yako ninakivunja katika jina la Yesu. Shetani na malaika, ponye watu hawa. Yesu, ponye watu hawa. Yesu, ponya nafsi zao. Yesu, ponya roho zao, ponya miili yao. Magonjwa sugu, naachilia kufunguliwa juu yako, naachilia neema ya Mungu juu yako. Roho Mtakatifu watembelee na kuwaponya. Roho Mtakatifu wape toba, wape roho nyenyekevu na kutubu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, neema ya Mungu iwe juu yako katika jina la Yesu, uwe mzima. Nyumba iliyokuwa Nafu Beach Hoteli, sasa hivi ni Health Center, inaitwa Nafu Beach, ilikuwa inaitwa Nafu. Tunahudumia bure, hakuna kiingilio, hatuna vifaa vya upako, ni neno la Mungu ndio linaloponya. Namba zangu za simu kwa WhatsApp, kama utakuwa na shida kuwasiliana na mimi, maswali ya aina yoyote, hitaji la maombezi kwa ajili ya magonjwa au mahitaji mbalimbali, 0712 999 405, 0712 999 405. Napatikana huku kusini mwa Tanzania, Mtwara, Tanzania. Nikutakie baraka za Bwana. Mungu akuinue, Mungu akufanikishe katika maeneo yote. Bwana akuinue sana sana. Kesho usikose kwenye ibada.
Pesa yako inapita,
Ukiuliza, ukija ukichukua bodaboda kama ni mgeni, ukisema TAG Shangani iliyoko VETA au kwa maarufu kwa mchungaji George, watakuleta watu.
utaviacha vyote. Ni heri
Na masaa yote tuko kwenye maombi na huduma mbalimbali bure kabisa, hakuna kiingilio wala hitaji lolote kusema kwamba nakudai chochote, ni bure kabisa. Jiandae, Yesu anakuja muda wote. Yesu anakuja kunyakua kanisa. Kwa nini ubaki? Ni wakati wa kutengeneza na Mungu. Yesu anarudi. Nataka tukutane pale kwenye harusi ya mwana kondoo, maana tukinyakuliwa tutakuwa na harusi ya kuvikwa taji pale angani. Yesu atatuvika taji kwa ajili ya kutuandaa kwa ajili ya ufalme wa miaka 1000. Haya yote nitasema kwenye vipindi vyangu. Mungu wa mbinguni akubariki. Tukutane kwa mara nyingine. Asante.
Malio, malio, kila kilichomo duniani kinapita, wote ulionao ndugu yangu unapita, mali ulizo nazo mpendo wangu utaziacha, mwili siyo mali yako, oh, ni mwili ni mali ya udongo, magari majumba siyo mali yako, yote hivyo ni mali ya dunia. Usijivunie mali ya dunia, usijivunie mali hizo. Una Mkataa Yesu kwa ajili ya mali yako. Wakina Franco, wakina Pepe Kalle, wakina Madilu wameacha mali zao. Kama muziki, Master Music, mali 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 mali.